Ate nafti kawara nafte mana Amma ida fase amma ida we.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Ali Mzee, unaweza kuniita Ali Abdu ama Ali Hussein. Ya, niko hapa ndani ya Zigula TV na naona leo tuko na msanii wetu hapa kama anajulikana Roma Malambo. Tutataka tumuulize maswali mawili matatu kuhusiana na move zake na acting zake zinakuwaje. Bwana Roma Malambo, habari yako bwana?
Salama kabisa, vipi hali?
Salama kabisa, inakuwaje?
Salama, vipi niambie?
Ah, shwari kabisa. Inakuwaje siku ya leo, unajisikiaje?
Siku ya leo nashukuru sana kwa vile mmenikaribisha kwa studio yenyu ya Zigula TV.
Ndio.
Nashukuru sana, niko tia
Unaonaje kuwa ndani ya Zigula TV kwa siku ya leo?
kwa siku ya leo nafurahi sana kwa sababu inaonyesha ni Happy Valentine Day iko karibu tena, yani kila mtu ni siku ile ya wapendanao.
Ndio. Au sio?
Tunashukuru sana kwamba yani nikichukuliwa interview na Zigula TV kwamba mimi sijali sana, yani niko sawa.
Ah, naona leo umepiga bling bling, au sio?
Kama kawaida tu.
Unaenda kwa shemeji nini?
Hamna shida yani. Ni kama hivyo tu, kawaida tu.
Aya, sawa bwana, tuambie kuhusu nguvu zako zinakuwaje, zinaendelea vipi?
Kiaje sasa nataka unitofautishe kwa sababu ukiniuliza movie zako ni nyingi.
Ya.
Sasa nataka kujua kiaje.
Bwana, movie zako zozote yani kama vile kuna sasa hivi unapangilia nini kuhusiana na movie zako yani?
Kweli sahi kwa vile ambao tunapangilia kwa movie ambao tunaleta hapa Marekani, movie za Kiswahili tuseme tuna act tu kama wabongo same, hakuna tofauti, unaona, lakini kuna utofauti kidogo wa nini?
Ndio. Ya.
Wao wako Afrika, sisi tuko Marekani, lakini movie zenyewe zote ni sawa.
Au sio?
Ndio.
Okay. Sasa bwana, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zigula TV wakitoa movie inachelewa kuja video au sijui wanachelewa kutoa movie nyingine. Inakuwaje na hilo swala?
Hiyo swala ni ukweli, siwezi nikaikataa kwa sababu ni nini? Inategemeana kwa zile party ambao kama mkiandika script yenu mnataka kucheza, yani tuseme haya, mtu kacheza mpaka part 1, part 2, hapa sasa mtu inafika kiwango mpaka hadi ikuwe vigumu mtu, yani unamngojea hawezi akafika, yani hapo ndio unachanganyikiwa mpaka movie wa pili unachelewa kukuja.
Ya. Ndio. Ya. Okay. Sasa inakuwaje mipango mingine kuhusu actors? Inaonekana movie mkitoa mnatoa nusu nusu, amalizia amleti kakitoa. Inakuwaje na hili swala bwana?
Kweli hapo tuseme movie wetu wa kwanza tulijaribu kushuti yani, lakini kwa yule inategemea na yule utacheza naye, lazima umpate mara ya pili. Lakini akikwambia kwamba mimi au niko hivi, niko na tatizo hivi, kila siku atakwambia niko hivi, je, kesho utasemaje?
Hawezi kusema kitu.
Utaachana naye kwamba movie nao utakae standby mpaka hadi siku akubali, au sio?
Ya, ndio. Ndio. Sasa bwana, vipi kuhusiana na usanii wako umeanzaje? Kwa sababu mpaka unafikia hicho kiwango, Umeanzaje anzaje yani?
Kweli kila mtu anaambiwa Mungu anampa kipaji.
Ni kweli.
Yaani tuseme kama unaniona kwenye ma social media wapi, YouTube, Facebook, Twitter, yani tuseme ni kitu tu kama we mmekaa kiwango mkaamua tutafanya hivi, unaona?
Yeah. Ndio.
Sasa usiseme kwamba huyu kapata namna gani na mimi ili nimfikie, lazima ujitie nguvu.
Ndio. Ndio. Bwana, kuna movie yako ile moja umeitoa inaitwa Raha ya Mapenzi. Raha ya Mapenzi inavyoelekea mjamalizia ile movie. Alafu iko poa kabisa. Inakuwaje ile movie bwana?
Wow, raha mapenzi ni ukweli, iko sawa na itapatikana siku karibu sokoni.
Yeah.
Tunaamua yani raha ya mapenzi imaliziwe na watu wako standby, lakini kwa vile mihangaiko yetu sisi tuko nayo, hatuwezi tukaegemea pande moja, lazima tuegemee pande zote, unaona. Lakini kwa kujitahidi kwetu, inshallah Mungu akikubali kwamba tutaitoa, itakuwa kwamba sokoni.
Okay. Bwana, vipi kuhusiana na maakta wenzako, mnashauriana nini kwa muda wa sasa hivi?
Kwa sababu unajua ukiwa msanii inabidi ukae ufikirie mambo mengi, jinsi movie itakavyokwenda, inakuwaje?
Ni ukweli kwanza, wakati tukiandika script zetu, kwa sababu kuna mtu mwenye anaandika script, kuna mtu wa kushuti, kuna mtu anatengeneza sound.
Ndio.
Sasa kwa vile tukiamua leo tunaenda movie, lazima watu wakutane, mastaa wote tukutane na kampani yenyewe, watu wakae chini waamue muamuzi gani, lakini hakuna mtu amekubaliwa afanye uamuzi peke yake.
Ndio.
Hiyo ndio mkataba umekatika.
Sasa bwana, kwa muda sasa hivi unajiandaa na movie gani yani? Kwa sababu umesema movie ziko nyingi za kuact bado hatujazitoa. Sasa kwa muda sasa hivi mtatoa movie gani yani? Kwa sababu tunaona movie ya Raha ya Mapenzi hamjaimalizia.
Ya
Je, mko mbele mtaendelea kweli na kama hii hamjamalizia?
tutazidi kuendelea na zitakuwa nyingi movie na tuko nazo saa hii. Tukishamaliza Raha ya Mapenzi, kuna movie tena unakuja, yani huo ni mpya, sitaki kusema, utakuja kuonea we mwenyewe.
Au sio? Tunakuona manake tunaona movie zingine yani unasema kuna movie nyingi za kutoa na zingine ambao hazijamaliziwa, na hii ya Raha ya Mapenzi inaonekana iko poa kabisa, na hamjamalizia.
Kama kweli sasa ni vile nakwambia, ni vile msemo wangu wa kwanza nilikwambia kwamba unaweza ukacheza script ya kwanza, script ya pili ikue na utata.
Au sio?
Hapo sasa ndio utaanza kujichanganya, nianze upya au nimalizie kivipi?
Okay. Sasa tunataka kujua kwenye movie zenu mko watu wangapi yani?
Tuseme kwenye kampani yetu tukihesabu tunakaribia kama watu 15 ya bado, lakini hatujaendelea kupata watu.
Yeah.
Kila mtu anaweza akakwambia mimi sina muda na kuakti, mimi sina muda. Sasa ni hivyo tunaenda hivyo hivyo tunajisukuma yani.
Sasa vipi kuhusiana na hii part 2, itakuja au ndo basi imeshavuja ile ndo basi tena?
Part 2 itafika.
Sasa itafika vipi na wakati hii part 1 hamjaimalizia?
Part 2 itafika, tuseme labda hapo kwenye baada ya wiki 2 naona part 2 itakuwa kwa mtandao.
Ndio.
Ndio.
Okay. Sawa bwana. Bwana, kwanza nashukuru sana na tuko na maswali na wewe mengi sana kwa siku ya leo.
Niko tayari na nyinyi.
Lakini acha kwanza tuende mapumziko kidogo.
Nimejia ndio unichemshe tena.
Tukirudi
Hamna shida, nashukuru sana.
au sio? Ndani ya studio au sio?
Kama kawaida.
Okay. Karibuni sana, karibuni sana.
Sawa kabisa. Asante sana. Hey.
Laftu macana lafa
Kagane chipigo. Kichwani mwangu, kwani kuna chuki au nini? Sasa ndio Ate nafti kawaran nafte mana ama idafase ama idawe.
Zia tu jinsi ndoa unaweza kuiendelesha.